Mansho, we are back.
Yeah man, we are back.
Tuko kwenye session nyingine tena ya tuiite our favorite podcast.
Yeah.
Au tuseme car enthusiasts favorite podcast, Black and White, ambapo kwenye hii Black and White podcast watu watakutana na black and white, ukweli mtupu, ukweli mchungu, haina rangi rangi, hakuna kusugarcoat.
Black and white, black and white.
So yeah, welcome back to the Black and White podcast. Twende straight to it, tuachane na
Intro za kutoa, intro nyingi sana.
intro zisiwe nyingi sana, twende straight kwenye misumari.
Twende straight kwenye misumari. Yes.
Yeah, msumari wetu wa kwanza tunaanzia wapi?
Kulikuwa kuna question ambayo watu walikuwa wameuliza kuhusu masuala ya classes. Kwamba tunavyoongelea magari kunakuwa kuna classes tofauti tofauti za magari. Sasa watu wakawa wanashindwa kuelewa kwamba hizi classes zinamaanisha nini. So I think ni sehemu nzuri pia ku clarify, kwa sababu ni kamada ambako ni karefu kidogo, ku clarify classes zinamaanisha nini kwenye magari.
Okay, yeah.
So kwa watu ambao hamfahamu, magari hayafanani. Hata ukiangalia tu kwa macho yenyewe, ukiangalia shape za magari zilivyo hazifanani. Kuna magari mengine makubwa, mengine madogo, mengine sijui yana umbo gani. Umeona? Sasa hizo shape ndo zinaweza ukitaka kuzifuatilia kujua kwamba kwa nini na shape hii hapa, ndo unakuja kugundua kwamba kuna kila gari lina class tofauti tofauti.
Okay.
Sawa? Mfano kuna class ambayo inaitwa ni pickup. Sawa, pickup tumeshazoea kwamba ni gari ambayo inakuwa yana nafasi kwa ajili ya kubeba mizigo nyuma.
Nyuma.
Si ndio? Mfano let's say kama Hilux, si ndio? Ford Ranger, Volkswagen Amarok, Nissan Navara. Na pickup inaweza ikawa ni single cabin ambayo inakuwa na milango miwili na cabin ndefu, au double cabin ambayo inakuwa na nini milango minne pamoja na cabin nyuma kwa ajili ya kubebea mizigo.
Sasa
Lakini pia kuna moja zinaitwa extra cab.
extra cab.
Yeah, so extra cab unakumbuka tamthilia ya Chuck Norris?
Chuck Norris katoa movie nyingi.
Ehe, sasa kuna nani moja ya Chuck Norris alikuwa na ile gari yake ilikuwa jinsi ilivyo, ile extra cab ni kwamba kunakuwa kuna milango miwili, lakini nyuma ya zile like siti za dereva na abiria kunakuwa kuna space kidogo ipo kwa ajili ya kuweka vitu vingine unaweza kuweka kwa nyuma. Pickup zingine mpaka kuna visiti vidogo vimekaa pale nyuma, lakini hakuna milango. So hizo zinaitwa extra cab.
Extra cab. Kwamba hapa katikati kunakuwa kuna nafasi fulani ambayo haina siti ya ila,
Yeah, unaweza ukaweka unaweza, kuna mizingine unaweza ukaweka siti.
yeah.
Mfano kama kuna Ford Ranger hajaweka siti, kwa ni kama storage area, kuna vitu unaweza ukaweka tu vitu vyako kama ni vitu vya site na nini, ukaviweka kwenye hiyo space hapo nyuma. So hiyo inaitwa extra cab na ni kwenye class ya pickup. So ukija kwenye class nyingine unakutana na class inaitwa SUV.
SUVs.
Ehe, kirefu chake ni Sport Utility Vehicle.
Vehicles.
So SUV basically mara nyingi inakuwa ni gari ambayo cha kwanza tuseme inakuwa imefunikwa kote, alafu inakuwa ni gari kubwa, au tunaweza kutumia bali ni kama gari ya familia. Umeona, mfano mzuri wa SUV ni kama let's say Land Cruiser. Land Cruiser hizi Land Cruiser LC200, LC100, Nissan Patrol. Hizi zote ni mfano mzuri wa SUV.
SUVs.
Gari kama Fortuner, sijui Toyota Fortuner, Ford Everest, hizo zote ni SUV. Na sifa moja kubwa ya SUV ni kwamba lazima iwe kubwa kama tulivyosema, inakuwa ipo juu, inakuwa ina uwezo wa kubeba watu kuanzia 5 mpaka watu 7. Hiyo ndio sifa kubwa ya SUV.
SUV.
Niseme na labda kwa to be more precise ni kwamba inakuwa na hata uzito wake unakuwa unaanzia kuanzia tani 1.7 kuendelea.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwa tani 1.7, tani 1.8, tani 2 kuendelea juu, kama imefunikwa kote inabeba kuanzia watu 5 mpaka 6, watu mpaka 7, hiyo ni SUV. Sawa?
Sasa kuna kitu hapo naomba nikukatishe. Ulivyosema SUVs umezitaja zote, lakini mimi Mtanzania wa kawaida usipoitaja Kilimo Kwanza kwenye category ya SUVs nakuwa sijakuelewa. Kwa hiyo tunaiweka Kilimo Kwanza
Yeah, kwenye SUV ya Kilimo Kwanza nimetumia neno ambalo I think ni code name, nimesema LC200 au 200 series, lakini ndo Kilimo Kwanza yenyewe.
ni LC200 yeah. Ehe, watajie Kilimo Kwanza.
Kilimo Kwanza, kwa Kilimo Kwanza ipo kwenye hiyo, like ndo champion mwenyewe yani wa SUVs kibongo bongo.
Naijua V8. Yeah.
So, lakini kuna SUV ziko nyingi, hata Mercedes na yenyewe pia wana SUV zao.
Sawa.
BMW sasa hivi wana X7, umeona, ambapo ni SUV yao. Ukienda kwenye Audi kuna Audi Q7 ambapo ni it's a big SUV hivyo. Kwa ukitoa class ya SUV kuna class nyingine ambayo inakuja sasa ambayo inaitwa compact SUV au compact crossover. So ile compact SUV kama unavyoona maneno compact ni kwamba ni ndogo.
Dogo, yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni SUV kwamba ina muonekano kwamba imefunikwa kote, sio kama pickup kwamba nyuma iko wazi, lakini inakuwa ni compact, that means inakuwa ni ndogo kidogo.
Sawa, na ndio maana hapo ukiingia kwenye category ya compact SUV unakutana na gari kama Toyota RAV4, sawa, Tanzania sijui Kili Time hizi, unakutana na Subaru Forester, unakutana na Honda CR-V, Mazda CX-5, utakutana na Hyundai Tucson.
Yeah. Mazda CX-5.
Hizi zote ni compact SUV kwamba zinaweza zikabeba watu watano, sawa, zingine mpaka saba kufosi, lakini ila hazijafikia ule uzito wa SUV. Kwa mara nyingi unakuta compact SUVs nyingi zinacheza kuanzia tani 1.34 mpaka tani 1.6 niseme au 7 maximum.
Okay.
Umeona zinacheza hapo, hizo ni compact SUV.
SUV.
Na compact SUV zilikuja kuwa maarufu sana sana sana, I think ilikuwa ni miaka ya 90. Yaani kuanzia niseme ukilaba miaka ya 1980 mwishoni kwenye miaka ya 90 ndo compact SUV zikaanza ku emerge.
Okay.
Na gari ya kwanza ambayo ilikuja niseme ilikuja ku revolutionize hiyo category ya compact SUV, au ambayo niseme ili invent hiyo segment ya compact SUV, huwezi amini ni gari gani bro? Suzuki Escudo.
Escudo.
Exactly.
Escudo.
Escudo bro.
Bwana, ile gari mimi naichukia.
Kwa nini bro?
Naichukia kwa sababu na PTSD nayo.
Una historia nao mbaya?
Na historia nayo mbaya sana.
Nini kikutokea?
Ile gari nimeisukuma sana airport. Yaani kutoka Tabata kule, kipindi hicho tuko na Chogi. Kutoka Tabata tunaelekea mjini. Si unapita airport hapa. Yani almost kila safari ilikuwa inaenda inatuzimikia kwenye yale mataa pale.
Kwa nini ilikuwa inazimika? Ni mafuta au ilikuwa ni ubovu tu?
Sielewi ile, nahisi ni ubovu tu, kuchoka.
Lakini surprisingly sasa Escudo generation ya kwanza mfano zile sawa, ni gari ngumu sana.
Okay.
Kinoma, kinoma noma. Yani like, na nakumbuka hata wakati zimetoka kipindi hicho, yani it was a big gamble kwa kampuni kama Suzuki hapo by then ilikuwa ni kampuni ndogo sana ku take such a massive leap kwamba like tunaweza kutengeneza kwa kuna soko la kagari kama haka.
Ndio.
Lakini sijui mimi nashindwa kuelewa kwamba makampuni mengine kwa nini yalichelewa sana ku catch up. Kwa sababu baada ya Suzuki kutoa ile gari, nakumbuka kutoka mwaka 1989 nafikiri ndio ilianza kutoka. Baadaye na it was I think 1994 Toyota ndo akatoa RAV4. Sawa.
Game changer hiyo.
Ehe, sasa Toyota ilikuja kutoa RAV4 ndo kila mtu akashtuka sasa.
Yeah.
Wakasanuka. Kwa kwamba huku kuna deal, huku wanapiga hela, hizi gari zinauzika, watu wanazipenda. So mwaka 97 tukaona Forester ikaingia mzigoni na yenyewe. So baada ya hapo ikawa sasa ni trend.
Trend, yeah.
Sasa trend kwa maana gani? Kwamba sasa baada ya hapo zile compact SUV sasa zikaanza na zenye kukua. Zinaanza sasa kukua, kuwa kubwa sasa, zinaanza kuwa kubwa. Mfano
Demand nayo inaongezeka.
ukianza kuangalia Subaru Forester ya kwanza SH, I mean SF, si ndio?
SF.
Ya generation ya kwanza kalikuwa ni kadogodogo hivi. Lakini uje kuangalia sasa hivi Forester ile kama SJ au SK ni kubwa, yani ni nzito, limeshakuwa kubwa yani, lakini bado haijafikia SUV like type au tunasema haijafika kwenye class ya kufika kama ni SUV, like kama SUV kubwa, ila ni compact SUV.
SK, yeah.
Maybe partially because na zenyewe SUV zinazidi kuwa kubwa. I don't know, kwa hiyo inazidi hata ikisema ikimbia haiwezi kaikamata.
Yeah, kuna hilo nalo.
Yeah.
Start.
Kwa sasa hiyo ndo niseme ni ndo segment ya compact SUV na historia yake jinsi ilivyokuwa imeanza na mpaka sasa hivi ilipofika. Na kiukweli ndo class ya magari ambayo inafanya vizuri zaidi duniani kuliko class nyingine yoyote.
Compact SUV.
Compact SUV.
Yani kweli. Hata ukipita barabarani.
Yeah.
Yeah.
Hivyo vigari ni vingi, Nissan Dualis sijui, zote ni compact SUV, umeona?
Vingi. Yeah.
Kwa sababu zina offer ile, na ndo hii sasa nafikiri ni siri kwamba kwa sababu the reason zinafanya vizuri kwa sababu sasa zina offer vitu viwili kwa wakati mmoja. Inakupa space kubwa ambayo unaweza ukaipata kwenye SUV kubwa, si ndio?
SUV, yeah. Yeah.
Kwamba ukabeba watu wako watano comfortable, lakini pia kwa sababu ni ndogo, that means inakuja na engine ndogo, that means kuwa inakuwa very economical, kitu ambacho tena pia watu wanapenda.
Economical, yeah. Wanataka, yeah.
Ndio maana compact crossover sasa hivi zinafanya vizuri, zinafanya vizuri sana. Gari kama let's say BMW X3, hizo ni compact SUV, au ukija kwenye BMW X1, sijui Mitsubishi Outlander, hizo zote ni compact SUV na zinafanya vizuri yani, by design tu kutokana na demand ilivyokuwa imekaa.
Okay.
So hiyo ni class ya compact SUV, si ndio?
Sasa. Packed, yeah.
So tutoka kwenye compact SUV kuna sedan. Sawa, sedan au niseme slash saloon. Sasa hizi ni taxi, ndo taxi. Yaani ukiona gari ambayo tunasema ni kama ni taxi, that means inakuwa na milango minne na buti hivyo, si ndio?
Sedan. Yeah.
Ehe, engine iko mbele, inakuwa ni tunasema hiyo ni sedan au ni saloon, kwamba inaweza ikabeba hivyo. Sasa hapo kwenye saloon na kwenyewe kuna depending on niseme yani market ambazo hizo saloon zina serve, kuna mid size nini saloon, sasa kuna high end saloon ambazo zinakuwa ni kubwa.
Yeah.
High end saloon ndo kama tunakutana nazo kama ma BMW 7 Series, Audi A8, yani ni masaloon ambayo ni makubwa, ni taxi lakini ni kubwa, ikisimama hapa urefu inalingana na Kilimo Kwanza.
Lakini ni sedan, ni saloon.
Lakini ni sedan. Ehe, kuna gari kama Lexus LS 460, si ndio?
Mm.
Ni V8, ni taxi kubwa, ukiingia ndani na nafasi kubwa. Hizo ni high end nini saloon.
Saloon.
Ukija kwenye mid size sedan au mid size saloon, ndio unakutana na magari ambayo tumeyazoea za kina 3 Series, unakutana za kina Premio, akina Toyota Premio, akina Honda Accord unawakuta hapo, umeona, akina nani, Mazda Atenza sijui, yani hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo vitu vinafall kwenye mid size nini, mid size sedan, umeona.
Mid-size sedan.
Kwa hizo ndo maana nzuri sasa ya classes, tunazidi kuzi break down hizo classes, si ndio?
Mm.
Tukitoka kwenye class ya nini saloon, class nyingine ambayo inayofuatia ni hatchback.
Hatchbacks.
Yes.
Yeah.
Sasa apparently yenyewe hatchback ni moja kati ya class ambayo imekuja kuwa very very hot. So hatchback ni kwamba yenyewe huwa inakuwa na either milango minne au milango mitatu, lakini inakuwa ni gari ya chini, iko chini, sawa.
Okay. Mm.
Na nyuma buti lake linakuwa sio kama la kwenye sedan ile ambayo buti lake linafunguka, linafungukia hivi.
Mm.
Ehe, kwenye hatchback buti linafunguka kama kwenye SUV, inaweza kana linafunguka juu au inaweza kana linafunguka sideways.
Yeah, unani. Okay.
Hiyo ni hatchback, na inaweza kana milango mitatu au miwili.
Au ni.
Mfano mzuri wa hizo hatchback ndo kama Volkswagen Golf.
Mm.
Sawa, tunaongelea Volkswagen Golf, tunaongelea gari kama let's say Toyota IST, Vitz hizi sijui, tunaongelea gari gani nyingine tena?
Mm. Toyota ST. Yeah. Mini Cooper.
Ya Mini Cooper.
Mm.
Mini Cooper. Anyway, umeona kuna magari yako ni mengi, lakini sasa the thing is hii hatchback zimeanza kuwa very very famous na successful kwenye mauzo kwa sababu tunakutana kule kule kule, sawa, kwamba zina offer space ambayo usingeweza kuipata let's say kwenye gari kama let's say kwenye sedan, kwa sababu hatchback obviously inakuja na buti lake inakuwa ni kubwa compare na kwenye sedan, si ndio?
Yeah. Mm. Mm.
Lakini hapo tunaongelea mid size sedan, hatuongelee high end sedan, kwa sababu zile high end mara buti lake kidogo ni kubwa, kwa sababu zile ni kubwa.
High end sedans, yeah.
Kwa hiyo hapa tunakuwa tunaongelea kwenye hizi mid size sedan. Kwa hiyo lakini watu wengi wameweza kuzipenda sana hatchback kwa sababu hizo ya versatility, na kwamba mtu ukiwa na familia ndogo, that's the perfect car. Yani ni kama ka mini SUV ka hatchback.
Mm.
Yani mimi naweza nikasema au ni macro SUV. Kwa hiyo kuna macro SUV ndio vi hatchback, alafu kuna compact SUV kama za kina RAV4, alafu kuna full size SUV kama za kina Kilimo Kwanza hivyo.
Four, kuna full size SUV. Okay.
So hiyo na yenyewe ni class nyingine ambayo unatakiwa mtu ufahamu kwamba okay, kuna class kama hii hapa.
Mm.
So class nyingine ni inaitwa coupe.
Coupe.
Wanaita coupe au wengine unakutana na pronounce wanasema coupe.
Mm.
Ehe, so coupe ni kwamba basically inakuwa ni two doors, eh. Inakuwa ni kama sedan lakini na milango miwili. Sawa? Inakuwa milango miwili, siti mbili za mbele na huku nyuma kuna siti za kuweza kubeba watu wangapi? Wawili wengine, lakini hakuna milango.
Mm.
So mfano mzuri wa gari kama hizo unaweza kukutana na kuna gari kama inaitwa Mazda RX-7, Mazda RX-8, zile zote ni coupe.
Mm.
Umeona zinakuwa zina milango miwili. Kuna moja ni I think ni Mercedes Benz nini ile CLK sijui SLK zinachanganya.
Okay.
Ile na yenyewe ni coupe, kwamba inakuwa na milango miwili hivyo. Kwa ukutana na sedan yote ya chini ina milango miwili ujue ipo kwenye class ya coupe au coupe.
Coupe. Okay.
So hizo ni baadhi tu ya classes ambazo naweza nikasema ni common sana. Kwa hiyo it's very important mtu pia ukafahamu gari yako ipo ina fall kwenye class gani. Kwa sababu unapokuja kuinteract na platform kama let's say kwenye Casandra, ambapo kutabidi mtu upate consultation kujua kwamba ni gari gani inaweza kukufaa kutokana na mazingira yako wewe, si ndio?
Yeah. Mm. Yeah.
Lazima ujue kwamba gari unalotaka let's say lipo kwenye class gani.
Class gani? Na hichi kitu nilikuwa nataka nikuulize, umeenda mbele kidogo, kwamba haya magari yanavyotengenezwa tayari, engineers wanavyo design wanakuwa tayari wameshalenga customers wao wawe ni watu wa aina gani, si ndio? Yaani kwamba tunavyoongelea SUVs, hii ni gari ambayo iko classified for this kind of people, sio?
Yeah.
Unavyoongelea sedan inawafaa watu wa aina hii, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hata mtu anavyotaka kwenda kununua gari, anavyoanza kuchagua gari, ni muhimu kujua class na ajue ni gari imetengenezwa kwa mazingira ya kunifaa au not, sio?
Ehe. Exactly, yeah.
Okay. Kwa hiyo yeah, anapokuja kwenye platform, kwa mfano platform kama Casandra, na anataka consultation, ni muhimu kujua hizi classes kwa sababu I think it's one of the things ambazo is one of the areas ambazo watu hawaangalii sana.
Hawaangaliage, hawajui.
Yaani hawaangalii kwamba bwana mimi nataka hatchback. Hapana, mimi nataka ST.
Yeah. Na kitu kingine ambacho watu hawafuatilii ni kwamba hizi classes zilivyotengenezwa ni kwamba kila class ina purpose. Mfano kama let's say ukija kwenye hatchback, hatchback zilikuwa zimetengenezwa kwa ajili ya mizunguko ya mjini, especially kwenye miji ambayo ina barabara ndogo.
Ndio? Mm.
Sawa? Kwa hiyo huwezi ukawa let's say kama let's say ukienda Uingereza au ukienda kwenye mji kama Italy, Venice kule, sawa? Barabara zao ni very narrow, ni vidogo. Kwa kule vigari vingi ambavyo vinanunuliwa kwa ajili ya mishe za mjini ni vi hatchback. Vidogo lakini vina space kubwa ndani kwa ajili ya kunavigate kwenye ile miji. Ukija Bongo huku sasa, mtu anakutana mtu ananunua hatchback. Kila siku kuna barabarani mzee, Moshi, Mbeya, Dar, Kigoma, wapi?
Mbeya, ehe.
Umeona? Mwisho siku ambao watu wanajua kwamba hii gari haijawa design kwa ajili ya hizi route.
Kwa ajili ya hizo mission, yeah.
Hizi gari kwa ajili ya mjini. Lakini watu tunakaza. Na guess what, haya magari yanatuvumilia tu, lakini ndio kwamba mwisho wa siku ikisha let go, yeah, ndio imeenda hiyo.
Ndio imeenda, ni ngoma ya
Kwa hiyo it's very important watu wakajua kwamba okay, mimi class ninayoitaka hii class ipo intended kwa purpose fulani, si ndio?
purpose fulani, yeah.
Mfano mzuri ni pickup. Pickup inajieleza kama pickup ni gari ya kazi.
Gari ya kazi
Kwa sasa hivi mtu huko una kampuni yako ya construction, una shamba, sijui unafanya nini, obviously unajua mimi nataka gari ya kubeba ambayo inaweza kubeba mizigo. Automatically una follow kwenye pickup. Yaani ndo class yako hiyo hapo. It's just recently ndo tumeweza kuona makampuni kama Volkswagen Amarok na Ford Ranger wanajaribu kubring luxury na comfort kwenye pickup.
kwenye pickups.
And they are very successful, by the way. Yani sio kwamba wanajua wanachokifanya.
Okay, they are successful in terms of kwamba wameweza kutengeneza gari hizo ambazo zina that form of luxury, au wako successful kwamba wameweza kuuza more units?
I think both.
In both.
Kwamba gari zao kweli zipo comfortable. Like ukianza kuangalia mfano kama let's say Ford Ranger, it's very comfortable. Ukikaa ndani cabin yake iko very exclusive, material ni premium, speaker. Mfano let's say recently nilikuwa naangalia tu review ya Toyota Hilux GR Sport, inakuja na sound system ya Harman Kardon.
Noma.
You can imagine kwenye pickup mwanangu amekokea Harman Kardon. Kwa hizi zote ni initiatives ambazo watu wanaweka kuhakikisha kwamba hata kwenye pickup unakuwa umekaa sehemu ambayo ni extremely luxurious kama tu kwenye SUV kubwa au high end saloon cars zingine, lakini hiyo comfort unaipata kwenye pickup.
Okay.
Lakini pia at the same time hizo hizo pickup zinaweza kufanya kazi, ukipeleka shamba inapiga kazi, ukitaka sijui kubeba mzigo itabeba mzigo, ukitaka sijui kuingia off road, yani itafanya kila kitu, lakini with maximum comfort na hivyo pleasure.
Lakini are they reliable?
They are like, lakini sasa this is inakuja ku bring a very interesting point.
Durable, reliable and durability.
Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye principles of designing anything, sawa, wanakwambia always simple is always best. Unapo design kitu hakikisha kwamba kinakuwa extremely simple, kwa sababu that means kinakuwa hakina risk ya kufanya ya kuharibika haribika kirahisi rahisi. Lakini the more una design kitu afu unazidi unaongeza complexity kwenye ile design, unakuwa na chances kubwa hicho kitu fine kuwa na fault au kuharibika, kwa sababu kuna components nyingi sana ambazo zina interact kwa sababu ya complexity ya kile kitu. Kwa hizi pickup ambazo zinakuja sasa hivi, ni kweli pickup zinakuwa zimeshaanza kuwa na mambo mengi. Yani unakutana na pickup, yani unakuta let's say inatumia let's say traction control system ambazo ni computerized, hazina mechanical diffs zile ambazo kama locking differential kama za kwenye magari ya zamani. Umeona, unakuta na gari let's say inakuja na sensors kila sehemu ambazo yani like okay, sasa huku sensor nilikuwa nahitaji kwa sababu gani? They've found a way kujustify kwa nini wanafanya hivyo vitu, lakini sasa kuja ukaangalia kwamba in terms of durability kwamba hii ni gari ya porini, gari ya kazi, at some point utakuja fine kudamage hicho kitu. Mfano mzuri, Hilux kuna zinakuja na, no sorry, sio Hilux, Ford Ranger zinakuja na blind spot monitor. Kuna sensor ambayo inakuwepo kwenye side mirror kwamba ukitaka let's say ku overtake afu hujaangalia nyuma, inakuwa notify, si ndio?
Inakuwa alert.
It's a good thing, sio kitu kibaya. Lakini however kwa mtu ambaye let's say unatumia hiyo Ford let's say porini, chances zao unapishana na miti barabarani imeegema huko, unaweza ukapiga ile side mirror ukapasua. Haitakuwa cheap kuirepair kwa sababu tayari kuna sensor ambazo ziko mule ndani, kunakuta kuna kamera iko built kwenye ile side mirror.
Kuna sense. Mirror, yeah.
Kwa hiyo inakuwa very expensive ku maintain, lakini haimaanishi kwamba haipo durable. Ipo durable, ni kwamba tu maintenance cost zake zinaanza kuwa kubwa. Sio kwamba sasa kama gari ya kazi, unajua gari ya kazi inatakiwa ipige kazi ikurudishie hela yako, sio ipige kazi afu ifike point tena yenyewe ianze kutaka hela zingine. Umeona?
Yeah.
This is the reason why kwa nini Hilux imekuwa very very successful for the past years, au niseme for the past, I don't know, 5 decades ambayo imekuwa ipo on the market, kwa sababu walikuwa wanatembea na principle ya simplicity in designing, ambao sasa baadaye wakaja kugundua kwamba bwana, kumbe soko limebadilika.
This one true. Yeah.
Sasa hivi watu wanataka hata kwenye hiyo gari ambayo ni simple design, lakini pia iwe na some luxury amenities ambazo zipo.
Watu wamekuwa walaini.
Umekuwa line, people are being soft nowadays.
People are being soft nowadays.
Hey, sorry.
Nilikuwa nimeweka nani do not disturb.
Mwambie do not disturb.
Yeah, kwa watu wamekuwa align hivyo kwamba like sasa soko la sasa hivi sio kama soko la zamani. Sasa hivi kijana kama let's say sasa hivi umepiga mshindo, unataka ununue, let's say una site yako, lakini pia unataka gari hiyo ukienda nao site uenjoy, lakini pia nikikuta element umepaki na chuma yako pale unakula maisha, maisha yanaendelea vizuri. Kwa
Win win.
wakajikuta kwamba hapo kwenye situation hapo sasa kwamba class ambayo ilikuwa inatakiwa iwe ni class kwa ajili ya utility, kwa ajili ya kazi, itabidi waanze kucompromise sasa kufanya kwa iwe ni gari ambayo ya familia pia unaweza ukaenda nao sokoni na familia, ukabebea watoto, sijui ukafanya nao nini, si ndio? Kitu ambacho hapo zamani kilikuwa hakipo. Lakini still kujibu swali lako ulikuwa umeniuliza ni kwamba bado ziko reliable, bado ni gari ambazo ukazitegemea, zinafanya kazi, na kwa sababu ya technology kuzidi kukua, hata nguvu ambazo sasa hivi hizi gari zina produce ni kubwa zaidi in terms of power. Umeona, unaweza ukachukua Hilux ya mwaka huu ukafanisha na Hilux ya mwaka juzi, totally different. Ya mwaka huu ina nguvu zaidi kuliko ya mwaka juzi.
Tofauti kabisa. Okay.
Umeona, na pengine ina better fuel consumption kuliko gari ya mwaka juzi.
Sawa sawa.
Kwa yeah.
Sasa lengo hasa la kuzungumzia hizi classes ni kwa sababu on our last session tumeongelea, tulikuwa tunaongelea watu wanaotaka kununua magari wafanye nini, what is better kununua, kuagiza ama kwenda yard kununua.
Yeah.
So tulikuwa tumewanyima kipande kimoja cha kujua kitu gani cha kuagiza, sio? It is important to know the classes of the cars ili ujue ni gari gani unatakiwa kuinunua, si ndio? Ina serve purpose gani, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kwa kuclassify hivyo kwa ufupi, kuziclassify hizo classes, tunakuwa tumefunga, tumeongezea kidogo nyama kwenye the last session.
Yeah. Kwenye last session.
Yeah. So kununua magari tuliongelea bwana, ukiangalia what to do, ufanye nini ili gari yako ukae nayo muda mrefu, uangalie nini kujua kama gari inafaa kununuliwa au sio, si ndio?
Yeah.
Tukaongelea masuala ya vitu vya kufanya, sijui badilisha oil, sijui badilisha nini, badilisha nini, lakini tuliweka tu juu juu, sio?
Ndio.
Sasa leo unaonaje tukazungumzia kwa nini tunawaambia watu wafanye kitu fulani, sawa?
Okay. Yeah.
So I have like three questions ambazo nadhani tutazi explore throughout this session, alafu tupate majibu ya kwa nini unawaambia watu fulani wafanye kitu fulani, sio? So my first question itakuwa ni kwa nini mtu anatakiwa kuweka oil kwenye engine, si ndio?
Yeah.
Kazi yake hasa ni nini? Kwa nini mtu anatakiwa kuweka oil kwenye gearbox? Kazi yake hasa ni nini? Kwa nini hiyo gari inakuja tayari na oil na nini? Wewe kwa nini leo unamwambia hakikisha unaibadilisha, what for?
Okay, yeah. So that's a very interesting question, like I said. Kwa sababu cha kwanza watu wanatakiwa kufahamu kitu kimoja, sawa, kwamba engine ni ndani ya engine kuna vyuma ambavyo vinasuguana muda wote, sawa. So ili kupunguza ule msuguano wa vile vyuma lazima uweke vilainishi kuweza kupunguza ile friction, kwa sababu friction ikiwa kubwa ndani ya engine, that means vitu vinaweza vika break engine. Mfano mzuri, engine inaweza ka knock, metro inaweza au road inaweza kapinda, umeona, ambao sasa ikifanya hicho kitu kitokea inakuwa ni mbaya kwa ajili ya engine. Na ndio maana tunatakiwa tuweke oil kwenye hizo engine kwa ajili ya kulubricate zile parts ziendelee kufanya kazi muda mrefu na salama zaidi, sawa. Lakini pia sababu nyingine tunaambia mtu uweke oil kwenye engine yako ni kwa sababu ya kupooza, cool ile engine, sababu vile vyuma vinavyosuguana mara kwa mara, ile friction inatengeneza heat, joto kali. Kwa hiyo joto kusipokuwa kuna oil ambayo ipo mule ndani, ile joto inaweza kuwa kali kapelekea kitu kulipuka au moto kutokea, hata kutokea ndani ya engine. Kwa oil inapokuwepo pale inakuwepo pia kufine kupunguza ile heat kutokana na friction. Hiyo ni sababu moja hapo ambapo ninaambia watu fine tuweke oil kwenye engine zetu. Kujibu swali lako kwamba kwa nini sasa mtu unamwambia amwage oil wakati gari imekuja na oil nyingine, that's a very interesting question. Kwa sababu gani? Hizi oil zilivyotengenezwa, sawa, na unajua kwamba kila engine ina specification yake ya oil inayotakiwa itumike. Unaweza kukuta si engine ambayo oil ambayo unatumia kwenye gari yako sio oil ambayo natakiwa nitumie kwenye gari yangu mimi. Sawa? Kwa kila engine inakuwa na specification zake tofauti, kwamba hii engine unatakiwa utumie oil ya viwango hivi. Hiyo ni sababu moja, yani hiyo ni factor ya kwanza. Factor ya pili ya kutumia oil gani utumie kwenye gari yako, unatakiwa pia uangalie na mazingira uliokuwepo. Kwamba mtu ambaye let's say unakaa sehemu yenye baridi, uko unakaa sehemu let's say kama Antarctica au Greenland kule ambako temperature inafika mpaka hata minus 20 degrees. Sawa? Oil ambayo inawekwa kwenye yale mazingira ni tofauti na oil ambayo unakuja kuweka kwenye regions ambazo ni za tropical. Sawa? Inakuwa ni tofauti. Sasa the reason tunaambia watu wamwage hiyo oil ambayo inakuwa imekuja na gari au fluid zote ambazo zinakuwa zimekuja na gari kutoka baada ya kuagiza gari, kwa sababu imagine umeagiza gari kutoka let's say Japan au let's say imetoka UK. Kule climate zao ni tofauti na huko.
Oil ambazo wanatumia wao kwa kule, pengine labda unakuta ile gari, let's say ilikuwa ni kipindi cha winter. Kipindi cha winter pengine mtu ameweka labda oil ambayo let's say labda ni kwa ajili ya winter. Maybe let's, I don't know, tuassume labda 0W20. Si ndio? Ndio ilikuwa inatumika kwenye hiyo gari. Wewe umeagiza gari imekuja Bongo hapa, temperature ipo juu. Tuna range kwenye 29 degrees probably mpaka 30 degrees. Oil iliyokuwa nao mle ndani let's say ni ya 0W 0W20 exactly, umeona?
20.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta pengine kuna mazingira fulani ambayo ile oil sasa inashindwa kuperform vizuri kutokana na temperature difference zile. Na particularly temperature difference ambayo inakuja kuvary sana, inakuja kuwa ya msingi ni ile namba ya mwisho.
Ya mwisho ile 20.
Ehe. Hii namba ya mwanzo hii ukiona imeandikwa 5W30. Hii namba ya mwanzo hainaga shida sana, umeona, kwa sababu ile W ni stands for winter.
Hainaga shida sana.
Ukawa una oil ambayo ni imekuwa design kwa ajili ya 0, let's say 0W20, 0 degrees centigrade, that means niseme ni baridi sana. Hii oil inakuwa ni nyepesi kama maji. Si ndio? Kwa ukaja sehemu ambayo let's say ni ya joto, it's a bit advantageous. However, ile ya mbele sasa, ehe, 20 degrees ni kwamba sasa hapo inakuja kwa changamoto.
20 degrees. Changamoto.
Ehe, kwamba unajikuta sasa hiyo 20 degrees, mwanangu, unajua hii mada ya oil tunaweza tukapoteza watu. Kwa sababu kadri unavyozidi kwenda
Unaenda, yani you go down, unaenda deep.
ehe, yani you go down the rabbit hole, alafu kuna watu wengine wanashangaa wanafanya nini? Wana nani. Lakini the point is, kitu cha kupay attention kwenye swala la oil ni kwamba oil ambazo wanatumia kwenye yale mazingira yao inakuwa ni oil tofauti na za mazingira yetu sisi. That's why unaweza ukasema ukarisk kwamba utumie oil hiyo hiyo, alafu kashangaa siku inafanya inakuja na kucost.
Na
Kwa hiyo it's best ukamwaga ile oil, flush ile oil yote, alafu weka oil kutokana na mazingira yetu ya huku sisi na temperature yetu za huku sisi.
uzuri sasa hivi ni kwamba tuna experts on those fields. Kiasi kwamba wewe ukinunua gari yako unaweza ukawacheki experts wakakushauri oil gani inafaa kutokana na maeneo ambayo unaenda kutumia gari yako, si ndio?
Yeah, definitely.
Yeah.
Mfano mzuri ni kwamba hata leo tulikuwa tuna kikao na Liqui Moly German, ambao tulikuwa tunajaribu kutafuta a way ya kuweza kuintegrate system zetu zote mbili, ya Casandra pamoja na system yao ya Oil Guide ambayo ipo kwenye website yao, ambayo I think inaweza kuwa ni of great use sana kwa Tanzania, kwa sababu kupitia kwenye application pale pale mtu unaweza ukaandika model ya gari yako, uka search model ya gari yako, ukaandika kila kitu, alafu system automatically inakuletea oil zote ambazo unataka fine uzitumie, kuanzia kwenye engine, kwenye gearbox, kwenye diff, sijui coolant unatakiwa utumie, kila kitu itakulistia pale.
Okay. Unaweza kuzitumia. Yaani system inakurekomendia kwamba bwana tumia hivi vitu, sio?
Yes, according to manufacturer wako wewe, kwamba gari yako let's say kama ni Benz, sawa, tayari kuna nini requirements au niseme specification ambazo walikuwa wameshaziset kwamba hii engine inatakiwa ipate oil ya let's say yenye viscosity index fulani fulani fulani, inaweza ikaoperate vizuri.
Yeah.
Oil ya diff inatakiwa iwe labda ni ya namba fulani, kila kitu. Kwa hiyo itakwambia pale pale like okay, hapa kwenye diff weka oil hii, kwenye gearbox weka oil hii, kwenye coolant tumia coolant ya design hii, hivyo.
Black and white utaamua wewe sasa.
Black and white. Wewe utaamua wewe sasa kwamba manufacturer kashakwambia ni hivi.
Kashakwambia mimi nataka utumie kitu hiki. Yeah.
Ehe, so sasa wewe jitafute sasa, angalia, je, unaweza ukaishi huko? Kama unaweza fresh, huwezi ingia mtaani.
Okay. Kwa hapo tunakuwa tumejibu swali la kwa nini watu wanatakiwa kuweka oil kwenye hizi engine. Na ukizingatia nadhani kuna kitu kimoja naweza tukaongeza kwamba hizi engines zinazokuja sasa hivi zina high compression. Na kama kuna moving parts maana yake bila oil bana utakaanga.
Yeah. Exactly, yeah.
Yeah.
So kinachotokea ni nini? Labda kwa justify tu kwamba tunaposema nini tunamaanisha tukisema high compression. Nasema uta umeiva mwanangu. Yaani umeongelea mbona high compression?
Noma sana. Noma, noma.
Noma sana. So basically high compression ni kwamba hizi ni engine ambazo huwa tunasema zina high thermal efficiency. So tunamaanisha nini tunaposema zina high thermal efficiency? Kwamba high thermal efficiency ni ule uwezo wa engine kuchoma mafuta vizuri, sawa, na kuextract energy iliyokuwepo kwenye molecular bonds za ile fuel, sawa. Kwa the higher the engine compression, the higher the uwezo wa hiyo engine kufanya kuchoma mafuta na kuextract energy.
Okay.
But surprising, you'll be surprised kwamba magari mengi ambayo tunatumia sisi Afrika au niseme duniani yana thermal efficiency ya around 35 to 40, maximum to 40.
Hatujafika 100%.
Hatujafika 100, sawa. Na before hujauliza swali, labda ngoja nikueleze tu. You can imagine sasa unaambia mtu thermal efficiency ya 40%, what does it mean? Well, here's what it means. Yani ukiweka yale mafuta kwenye gari yako, yanavyoingia kwenye engine kwenda kuchomwa, yakichomwa baada ya ile combustion kutokea, engine yako wewe ina extract only 40% tu ya energy ambayo ipo kwenye yale mafuta. 60% inapotea kama moshi,
Inapotea, inapotea. Yeah.
heat, sound, Kwa sababu kumbuka energy can never be lost, inakuwa transformed to a different nani, inapotea.
Energy can never be lost. Kabisa.
Kwa hizo forms zingine zote oil inafanya nini, ile energy inapotea. Kwa 40% ndio inayopatikana kufanya kutumika kufanya kudrive ile hilo gari.
Ndio inatumika. Okay.
Sawa?
Sasa
So hizi high compression engines ni kwamba sasa zenyewe zinakuwa na uwezo mkubwa wa kuchoma mafuta vizuri zaidi and efficiently fine ku extract energy.
mafuta.
Na ukikutana na gari ambayo inakuwa na high compression, mara nyingi inakuwa haitumii mafuta mengi sana, kwa sababu unahitaji mafuta mengi kuzungusha engine. Mafuta kidogo tu yanatoa energy ya kutosha, gari inaenda.
Yanatoa energy kubwa. Yeah. Sawa sawa.
Na mfano mzuri wa gari zenye high compression unajua ni nini? Gari za diesel.
Gari za diesel.
Exactly. Na ndio maana diesel gari zake zinafanya zinatumia mafuta kidogo kuliko gari za petroli, sababu engine za diesel zina high compression, na zina high compression by design kwa sababu diesel ni ngumu kinoma kuungua.
Okay. Sawa.
Gari ya diesel haina plug, inachoma mafuta by compression, yanakuwa compressed mafuta na hewa mpaka na ile compression inapokuwa kubwa, pressure inaongezeka, temperature ina rise, mlipuko unatokea, and still huwezi amini hatuichomi hata 30% hatufiki.
Okay. Okay. Ina spook.
Na ndio maana gari za diesel zinaongoza kwa air pollution.
Hatari. Noma.
Umeona? Kwa watu niseme engineers wana battle kinoma kuweza kufind a way ya ku break through kuweza kufikia higher thermal efficiency, kwa sababu tukiwa na higher thermal efficiency that means tunakuwa tunatumia mafuta kidogo sana kupata nguvu ya kutosha na mambo kwenda.
Yeah. Nguvu ya kutosha.
Gari za Formula 1 ndo gari ambazo zina higher thermal efficiency, wao kwa 50% according to Mercedes, team ya Mercedes Benz, eh?
Yaani ni nusu tu tunaongelea hapa.
Exactly 50% thermal efficiency. Umeona? Na ndio maana unaona kile kiinjini kina 1.6 liter lakini kina horsepower 1000. Of course kuna clever engineering kuhusu hybrid na nini, lakini a bigger part of it has to do with the compression ratio ya ile engine.
Ndio. Engine. Okay.
Anyway, lakini hiyo ni subject ya na nyingine, kwa sababu kuna watu ambao wakianza kusikia hapa kwamba tunaanza kuongelea habari za engine za Formula 1, sijui zina high compression, nakwambia mbona zina turbo afu zina high compression, inakuwa zinafanya kazi, gari ikishakuwa na turbo itakiwa na high compression, then inakuwa ni chaos.
Kionjo.
Tunakuwa tumewacha.
Mambo yanakuwa ni mengi. Kwa
Mambo yanakuwa ni mengi. Kwa sasa tukija kwenye mada yetu ambayo swali ambalo ulikuwa umeuliza kwamba engine zenye high compression na oil kuna relationship gani hapo? Kwa hiyo kama engine yako inakuwa na very high compression alafu ukatumia oil ambayo haina viwango, kinachotokea ni kwamba ile oil, kwa sababu engine inatengeneza joto kali sana ndani, ile oil inaanza kuungua, ambayo inaanza kufanya ndio mwisho wa siku unakuta watu wana complain kwamba oh, gari yangu mimi mbona kama ina oil inapungua. Ni kwa sababu sasa engine ina very high compression, umeweka oil ambayo haina viwango ambayo manufacturer amerecommend. Mwisho wa siku oil inawekwa kwenye gari yako inaanza kufanya, inaanza kupotea kwa sababu inafanya inaungua ndani ya engine. Utaanza kutafuta mchawi nani, maana gari mbona haichomi oil, mbona gari hailiki oil, lakini oil inafanya inapungua.
inaisha.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Oil inakauka kwa sababu engine inakuwa na joto kali sana.
Ndio ile mwisho wa siku mtu anaenda anacheki kwenye engine anakutana na residues za kutosha.
Ehe, carbon deposit nyingi, maukoko ukoko anasema, si ndio?
Carbon deposit. Maukoko.
Mfano mzuri ni juzi tulikuwa tuko na, ilikuwa ni gari gani, Suzuki, si ndio? Tumeendesha, tumezunguka na Suzuki, tukaja tukashika bonnet hivi, tukagundua bonnet la baridi.
La baridi kabisa.
Nikamwambia kile, unakumbuka BM ukichukua BMW ukitoka nayo tu kidogo ukizunguka nayo ukishika bonnet hivi la moto sana.
Joto.
Sababu sasa zile engine fine zina high compression. Na sio kwamba ni kitu kibaya engine kuwa na high compression, ni kitu kizuri kwa sababu engine yenye high compression that means iko very, if iko very efficient, ina performance nzuri, ina consumption nzuri, ina consumption nzuri.
Okay. Efficient. Yeah.
Kwa hiyo it's very important pia kuzingatia manufacturer ni oil gani ambayo fine amerecommend utumie kwenye gari yako.
I recommend. So napata wakati mgumu sawa kuuliza hili swali, lakini kwa sababu niko kwenye set ya black and white,
Fresh.
acha tuwaue.
Yeah.
Umesema watu watumie oil ambazo manufacturer amerecommend, na ni kweli ukiangalia magari mengi yanakuja pale na imeandikwa kabisa use kitu fulani fulani, sio?
Yeah. Yeah.
Lakini sasa this is Tanzania.
Yeah.
This is Tanzania.
So nishaelewa unaelekea wapi na hili swali.
Kuna ile Jägermeister tulikunywa Mbeya hapa, akatuambia bwana, hii kitu viscosity yake sio ya Jaga hii.
Viscosity index ni ndogo, yani mbona haina viscosity.
Ni ndo. TZ michezo ni mingi.
Yeah.
Manake hata kwenye automotive industry michezo ni mingi. Kwa hiyo manufacturer amerecommend kweli tumia kitu fulani. But then kuna hivyo vitu.
So okay, iko hivi. Cha kwanza watu ambao wanatakiwa kufahamu kitu kimoja kwamba lile jina ambalo limeandikwa pale juu, kuna kwenye kifuniko cha oil sijui unapoweka kuna unakuta pengine umewekewa oil ambayo unatakiwa uweke pale, sawa.
Ile kampuni, kumbuka, cha kwanza inakuwa imewalipa hiyo kampuni ya gari, sawa, hela nyingi sana kuweka jina lao pale. Na wale watu hiyo kampuni ambayo imetoa hiyo hela kwa, let's say, kwa gari kama BMW au Mercedes, wana oil ambayo ina meet specifications za Mercedes, kwa sababu Mercedes Benz wana oil zao na wenyewe, kumbuka, sawa, eh? Lakini zinakuja kampuni zingine ambazo zina meet oil zake, zina meet standards za Mercedes Benz. Kwa Mercedes Benz wanaambia, "Ah, fresh, kwa sababu mnatulipa mchuzi mrefu, poa, wekeni jina lenu hapo," which is well and fine. Ukienda dukani unapata oil yao au jamaa ina specification nzuri, unaweka.